Lakini wengine mmeregesha tena kwa dhambi,
But some of you have gone back to sin.
mmerudi dhambini tena.
You have gone back to sin again.
Kwa hivyo hiyo hati imeregeshwa tena kwenu.
So you have brought it back the handwriting.
Ndio maana utaomba waomba jambo haliwi.
So when you pray, something never comes to pass.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulipomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako na ukajaliwa toba kukubali ni dhambi, umwenye dhambi, ukautubu dhambi zako, ile hati Bwana Yesu kwa imani aliifuta
When you confess Jesus is Lord of your life, and you're enabled to have the repentance that you're a sinner, and you repented your sin, that ordinance, Jesus blotted it so that it's no more.
isiwepo tena. Ndio maana ukaona ukiomba unapata, ukiombewa unapata.
That's when you pray, you get. When you're prayed for, you receive.
Leo ukiona waomba jambo haliwi, rudi kutafuta hii hati ya hatia ambayo imefanya uhadui kwangu na Mungu.
Today, when you pray and something doesn't come to pass, go back and seek that handwriting that brought the enmity between you and God, that when you pray and he doesn't hear, hallelujah.
Hata leo nimuombe asisikie. Haleluya. Nirudia dhambi wapi?
I have gone back to sin at what point?
Una uchungu na nani?
Whom do you have bitterness with?
Una vita na nani?
Whom do you have fights with?
Amen.
Amen.
Wengi mmeregesha hatia kwa dhambi za uchungu, za malaumu, za manunguniko, za zinaa.
So many of you have brought back the handwriting with the sin of bitterness and blame and murmuring and adultery.
Umehesabiwa hatia.
You have now...
Ndio utaona dhiki ikija waomba Mungu asikii.
So tribulations will come when you pray, you don't receive.
Maana uhadui umeuregesha kati yako na Mungu.
Because you brought back the enmity between you and God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona leo si mkanisa, si asemaye Yesu ni Bwana, watu wamekuwa waoga, waoga.
So you'll see the church members and those who say Jesus is Lord, people are so worried
Maana hati ya hatia imerudi.
because the handwriting, you returned it back.
Uhusiano na Mungu bado umekatika tena
The relationship between you and God is all broken because of sin.
kwa sababu ya dhambi. Muwe na hakika hiyo kwamba ukitenda dhambi umekata uhusiano na Mungu.
You have that assurance that once you sin, you have broken the relationship with God.
Dhiki ikija usimuombe Mungu, maana hatasikia.
When tribulations come, don't pray to God because he'll not hear.
Anasemaje hapo Isaya?
What does it say in Isaiah?
Mkono wangu si mfupi hata nikose kuunyosha usiponye, wala sikio langu si zito wala muombe nisisikie.
My hand is not too short that you stretch it and it doesn't heal, and my ear is not heavy for you to pray and I don't hear.
Maovu yenu, maovu yenu, maovu yenu.
It's your iniquities, your iniquities, your iniquities.
Leo kanisa duniani
Today, the church and the whole world, iniquities have come back.
uovu umerudi, chuki zimerudi, manunguniko yamerudi.
Hatred has come back. Murmuring is here.
Si mkanisa, si yule hajaenda kanisani.
It's not the church members or the unbelievers.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio uone tutaomba mvua, tuombe nini?
So we are going to pray for rain and pray for something.
Siku hizi kila kitu paka kwa maombi, maana uhusiano na Mungu kwa wanadamu umekatika, maovu yamezidi, mauaji ya wasio na hatia mengi yako duniani, roho nyingi zinapotea zisizo na hatia, maonevu ya wanyonge iko mengi chini ya jua, mayatima kuonewa, wajane.
Today, everything you just have to pray. Because the relationship with God and man is all broken. The iniquities are just more than enough. Murdering the innocent one is so much. So many people die who are innocent. People are being oppressed. The orphans being oppressed, the widows.
Haya yanavunja uhusiano
All this break that relationship with God.
na Mungu. Ndio mweza kuona nchi inakauka mara moja,
So you can see the world drying up in the whole world.
dunia yote hii. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.